Tumesafiri kote Afrika Mashariki kukutana na wakulima wenye bidii wanaoboresha maisha yao mashambani
Tungependa kujifunza kutoka kwao, kugeuza mashamba yao kuwa biashara mzuri.
na kuwasaidia kuongeza faida yao.
Jiunge nasi, tazama jinsi wakulima wetu wanavyonufaika kutokana na ushauri bora.
Jumuika nasi tunapoboresha mashamba yao.
Karibu.
To the Shamba Shape Up Safari. Karibu kwenye Shamba Shape Up.
Leo tuko hapa Kikuyu katika shamba la Bwana Samuel Kamau. Ana ng'ombe 8 wazuri sana wa maziwa, si ndio? Au namna gani? Ala, waona amekubaliana nami. Shamba la ekari 3 la Samuel Kamau liko katika kaunti ya Kiambu.
Samuel, habari yako?
Habari yako bwana? Mzuri sana.
Mzuri sana.
Habari bwana.
Jambo Bwana Samuel, leo tumekutembelea.
Mzuri sana. Karibu sana. Niko tayari kumuonyesha shamba langu, munifuate.
Asante.
Asante, asante sana, asante. Ng'ombe wanne wanatarajia ndama na mmoja anaonyesha joto hafifu.
Anahitaji ushauri kuhusu hili na jinsi ya kuchagua mbegu sahihi.
Kivungulio kina pilipili hoho, mboga mboga na anaotesha mahindi kwa sababu ya soko la karibu.
Kwa hivyo tutaleta mtaalamu kutoka Coopers awapatie mawaidha kuhusu joto baridi na uzalishaji wa ng'ombe. Nao wataalam kutoka Kenya Highland Seed watakuja kukagua kivungulio. Na ili kuongezea mapato yake, tutamwonyesha Daniel kuhusu biashara mpya kutoka Kenchic. Lakini kumbuka, kama katika kila shamba, ni vizuri sana kuanzia pale chini. Kwa hivyo, tutaanza na utafiti wa udongo wao. Basi bila kupoteza wakati wowote,
Twende kazi. SoilCares inabuni teknolojia mpya kusaidia wakulima kupima udongo wao. Darubini ya mkononi ya kuchunguza udongo. Badala ya kutuma sampuli ya udongo mbali kwenye maabara na kungoja majibu kwa majuma au mawiki, hiki kifaa kipya kinafanya kazi mara moja kwenye shamba lako. Sasa spinach inafanya namna gani?
Spinach inafanya vizuri lakini kuna matatizo kadhaa, naona zingine zinakauka.
Sasa ushai kufanya udongo wako ukapelekwa kufanya utafiti?
Kuna wakati nilifanya lakini majibu sikupata.
Au basi usijali, nimeleta mtaalam ambaye atatusaidia. Anaitwa Austin. Austin, so hebu tueleze kuhusu kifaa hiki.
Kinaitwa handheld scanner, na jinsi ambavyo extension officer alitudemonstratea, utaenda uchukue kile kifaa cha kuchukua udongo ambacho kinaitwa soil auger, kisha utaenda kwa vipande tofauti vya udongo wako ukichukua udongo, kisha utaweka zote pamoja kwa pali kama ndoo hivi, kisha utachukua kifaa hiki na utafinya tu scan, kisha baada ya dakika 5 hadi 10 hivi utapata ripoti imekuja kwa simu yako ya mkono.
Hii kifaa na ile inafanywa kwa lab itakuwa kweli sawa?
Zitakuwa zote sawa. Teknolojia ni yetu zote. Kitu ambacho tu kitakuwa tofauti kidogo ni kwamba vile vitu ambavyo tunapima ama yale madini ama nutrients ambazo tunapima na hizi zitakuwa kidogo kushinda zile nutrients tungepima kwa lab.
Kifaa hiki kinapima nitrojeni, fosferi na potassium, uchachu na chembechembe hai ama organic matter. Majibu yanajumuisha ushauri wako wa mbolea na jivu ndimu ama chokaa. Hii ni kama maabara yako mwenyewe mkononi mwako.
Kuna wakati nilifanyiwa soil test na nililipa 1,500. Hii yenyu ina cost pesa ngapi hivi?
Wakati ambapo extension officer atatumia hiki kifaa kupima udongo, wewe kama mkulima utalipishwa shilingi 600 peke yake. Kwa hivyo tumepunguza bei ambayo wewe kama mkulima unahitaji ili upime udongo. Naam.
Na atapata wapi hiki kifaa?
Hiki kifaa kitakuwa na extension officers na watu wa agrovet ama agro dealers ambao watakuwa kwenye eneo lako. Kwa hivyo wewe kama mkulima, iwapo unataka kutumia hiki kifaa ama unataka kupimia udongo na majibu yatoke na dakika 10 na bado ulipe 600, unaenda tu kwa extension officer ama kwa agro dealer, kisha yeye ndiye atakuja akupimie udongo. Na vile nilikuwa nasema, hautahitaji kubeba udongo wako. Ulikuwa umesema ya kwamba Ulipeana udongo na hujawahi pata majibu.
Ndio.
Sasa hiki kwa sababu kinachukua dakika 10, inamaanisha unaachiwa ripoti yako papo hapo. Kwa hivyo hata kwa sasa naona kunataka kunyesha, msimu uko karibu.
Ni kweli.
Tunaweza hata litumia.
Kifaa hiki kitapatikana kupitia maduka ya pembejeo au afisa wa nyanjani hapo baadaye mwaka huu. Wanaweza kuja shambani mwako kufanya upimaji. Karibuni vikundi vya wakulima vitakuwa vinanunua kifaa chao wenyewe na kufuatilia hali ya udongo wao. Unaweza kwenda kwa mafunzo ya kifaa hiki karibu nawe. Unahitaji kuwasiliana na Soilcare kwa taarifa zaidi.
Wakati Naomi amekuwa akifanya kazi na mtaalamu wa Soil Cares, timu ya Shamba Shape Up wamekuwa wakijiandaa kumshangaza Samuel. Tunamtaka jaribu biashara mpya ili kuongeza faida yake. Hivyo tumekuwa tukimjengea banda la kuku. Tumeelekeza ujenzi wa banda upande wa mwisho ukiangalia mashariki kwenda magharibi ili kuzuia mpepo mkali na miale ya jua kuingia ndani. Kuna futi 4 za wavu wa kuku ili kuingiza hewa safi mle ndani. Sakafu imesawazishwa na kioshea miguu chenye viuadudu kinga magonjwa isiingie kimeshawekwa. Sehemu ya kuweka vifaranga au kiota lazima kiwe cha duara ili vifaranga wasisongamane kwenye pembe. Ina inchi 4 mpaka inchi 6 za chembechembe za mbao kwenye sakafu na jiko kuwapa joto. Mapazia yanaongezwa kuzuia upepo wa baridi usiku. Na si hayo tu, ni muda wa kukutana na mtaalamu wetu. Rispa Wangare anafanya kazi Kenchic. Amemletea Samuel vifaranga kadhaa wa kumwanzisha la ufugaji wa kuku wa nyama. Rispa, habari?
Naam, nzuri sana.
Vizuri sana kukuona.
Asante.
Kuku wote wako hapa?
Wote 100.
Ni wangapi?
100.
100.
Ndio.
Ai, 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 ai. Bwana Samuel atafurahi sana. Sawa sawa.
Warembo sana.
Haya, njoo.
Asante.
Akiona vifaranga 100, anaweza pata faida ya 30,000 ndani ya wiki 5 tu. Sasa hiyo ni biashara mzuri. Rispa, kila kitu iko tayari?
Sawa sawa.
Iko sawa sawa kila kitu.
Nzuri.
Wacha basi nikamchukue Samuel. Sijui kama atafurahia, acha nione. Haya basi Bwana Samuel, kwa utaratibu. Haya basi. Tuingie, tuingie, tuingie na usichungulie. Haya, twende, twende, twende. Haya basi, uko tayari? Haya.
Haya! Na hapa kuna vifaranga vizuri sana.
Aha, ni kuku wako wa nyama aina ya brooder kutoka Kenchic.
Nimeshukuru sana.
Labda mwelezee mkulima hapa atafanyaje ili akuwe na msimamizi mzuri wa kuku wake wa nyama.
Unapotengeneza chakula na maji, utaweka maji kwanza, baadaye unaweka chakula moja kwa nyingine. Usiweke chakula pande moja na maji pande nyingine. Kisha katikati utakuwa na jiko ya moto. Hiyo itakuwa ikipea kifaranga moto kwa siku 21. Kisha hiyo jiko inafaa kuwa urefu wa futi 1 kuhakikisha kifaranga haingii ndani akachomeka. Kisha inafaa kuwa na mwavuli wa kusambaza joto liwe kila mahali, kifaranga apate joto ya kutosha kwa ule mviringo. Alafu unapochanganya maji ya siku ya kwanza utaweka vitamini kwa siku za 5 kwanza.
Aha, basi tuzungumzie lishe. Atawapaje hao vifaranga wake lishe?
Kwa siku za kwanza 21 utakuwa ukizipatia broiler starter mash. Hiyo ni siku 21. Kisha unapoanza wiki ya 20, siku ya 21 unachanganya na finisher kwa siku 3 ili huyo kifaranga azoee kwamba kuna mabadiliko katika chakula. Kisha unapofika siku ya 24 unaanza kuwapatia finisher mash. Hii utawapatia kwa wiki zingine 2 hadi unapofikia kiwango cha kuwachinja wiki 5.
Kuku wa nyama ni biashara nzuri na Samuel anaweza kupata faida nzuri kama ataifanya ipasavyo. Kutoka siku ya kwanza mpaka siku ya 50 itagharimu kama shilingi 300 kukuza kila kifaranga mpaka awe tayari kuuzwa. Unaweza kuuza kuku siku 50 baadaye kwa takribani shilingi 600.
Hii ni faida ya shilingi 300 kwa kila kuku au shilingi 30,000 ndani ya siku 50 kwa kuku 100. Ni muhimu sana kuchanja kuku wako dhidi ya magonjwa ya virusi ili usiwapoteze wote.
Siku ya 7 unapatia Newcastle, na siku ya 10 unapatia Gumboro. Siku ya 18 unapatia Gumboro mara tena, alafu siku ya 21 unarudia bado Newcastle. Hicho kitabu kiko, unaweza kipata ukaelekezwa vizuri katika ufugaji wa kuku.
Na kwa utaalamu huu mzuri, Samuel sasa yuko tayari kutengeneza fedha kutoka kwa shamba lake.
Sasa tumejua jinsi ya kuchukua sampuli nzuri ya udongo kwa urahisi, bei nafuu na haraka, yote ikiwa ni siku moja.
Na pia tumejifunza kuhusu usimamizi mzuri wa kuku wako wa nyama. Lakini kwa shamba lake, Bwana Samuel ndiyo mtaalamu kabisa.
Haya, wacha tuambie siri ya ubora wa ukulima wake.
Vile naweza himiza wakulima ni wakuwe wanakula lishe bora, sababu hiyo ndio iko na manufaa kwa mwili, ili wakuwe na nguvu ya kufanya kazi ambayo inaweza hata kukusaidia na kupata hata pesa. Kama vile mmeona kwa shamba langu niko na spinach na maneno mengine kama hoho, na mi nawahimiza wakulima hata hizi mimea ya kienyeji watumie sana, kama vile managu, dengu, hizo vitu zote, na mtu atakuwa na mwili ambao uko na nguvu kwa kufanya kazi.
Hiyo ni bora kabisa.
Bila shaka. Na baada ya mapumziko, tunaenda kuangalia ng'ombe na kupata msaada kwenye kivungulio.
Wakulima, je, kuku wako wako na shida ya kuendesha? Najua jinsi unavyoweza kutatua hilo shida. Tazama, kuku wangu wako na afya. Nilijiunga na iShamba na ninapokea mawaidha ya bure ya kufanya kilimo kila wiki. Ukitaka kuwa kama mimi, tuma arafa na neno join kwa nambari 21606 na watakupigia simu.
Karibu tena kwa Shamba Shape Up.
Karibu tena kwa Shamba Shape Up. Tupo Kikuyu na Samuel Kamau. Tumechambua udongo na tumemletea kuku wa mayai,
Kifuatacho, tunakagua kivungulio cha Samuel.
kumpa ng'ombe wake mbegu bora.
Peter, mkurugenzi mshauri wa Kenya Highland Seed, ni mtaalam kwenye kuotesha mboga mboga za kivungulio. Yuko hapa kukagua hoho za Samuel ambazo kwa kweli ubora wake unaweza kuimarishwa zaidi.
Sasa mi naona wewe hapana tumia drip irrigation kwa hizi greenhouse.
Ndio, kulikuwa na changamoto kidogo sababu hizo drip lines zili block. Sasa nikaondoa, sasa nilikuwa natumia hose pipe ndio nilikuwa natumia kupatia maji.
Okay, sababu ile kitu ya kwanza mi naona hizi mchanga iko kafu sana.
Ndio. Hiyo ni kweli kwa sababu kulikuwa na changamoto ya kuwa stima ilipotea. Sasa na alafu sasa tunatumia hose pipe. Sasa hiyo ndio imefanya tukue hatuna maji ya kutosha.
Okay, sababu mimea kubwa namna hii anataka maji mingi.
Ndio. Hiyo ni kweli.
Ya, na hii maji lazima iko kutosha, alafu mimea na nyonya maji pamoja na ile nutrients yote ya mchanga.
Hiyo.
Sababu mi naona hizi mimea bado nyonya maji na nutrients kutosha.
Hiyo.
Sasa matawi inaanza kukua yellow.
Ndio.
Naona hivi. Okay. Na hii matawi ni kama engine ya mimea hiyo.
Hiyo ni kweli.
Okay, photosynthesis yote naingia pande ya matawi.
Ndio.
Mmea ambao una mashina mengi hautatoa mavuno mazuri kwa sababu yatachukua nguvu nyingi kutoka kwenye shina.
So kitu ingine mimi naona pia hizi mimea hapa iko na shoots nyingi sana.
Okay.
Okay. Hizi sio mzuri sababu iko zaidi. Vile unaona iko na matunda nyingi anakuja kwa hizi mimea.
Ndio.
Sasa mimea panaweza pea nguvu kwa yote.
Ndio.
Sasa unaona kama hizi mimi natoa hizi mimea na ana produce matunda kidogo sana na pia ni misshapen.
Kidogo.
Hizi hapana weza kuja mzuri.
Ndio.
Okay, so kama naona namna hii mzuri kutoa Natupa chini.
Ndio.
Kitu ingine mimi naona iko na powdery mildew hapa.
Ndio.
Na hii itasumbua mimea kabisa.
Ukungu wa podapoda au jivujivu ni tatizo kubwa kwa wakulima. Huja wakati kuna mawingu na mvua asubuhi na jua kali wakati wa mchana. Ukungu wa podapoda unapenda joto, hewa nyevunyevu na unaweza kuchukua mmea wote.
Okay, kwa powdery mildew kuna dawa nilikuwa natumia, lakini wakati wa kuwa ati nipeleke kwa soko na kwa siku 14. Sasa sijui dawa ingine ambayo inakuwa na siku ndogo kuliko sasa hiyo.
Okay. Tunaweza lete experts ya madawa kuadvise wewe tutoa dawa gani ya iko na post harvest interval kidogo, alafu hapana sumbua pande ya soko.
Okay. Okay, hiyo itakuwa mzuri sana. Ndio.
Alright.
Sio salama kutumia viua kuvu wakati wa kuvuna. Hivyo, Peter anaahidi kumtafutia Samuel viua kuvu vyenye muda mfupi wa kufanya kazi baada na katikati ya kuvuna.
Asante sana Peter, umetueleza vizuri sana.
Okay. Asante sana.
Na kuna shamba ingine iko hapa karibu, ina maelezo kama hayo vile umesema. Ningependa tuende tukatembelee.
Okay.
Okay.
Sio?
Hiyo ni tunashukuru sana.
Haitakuwa mzuri. Wacha tutembee.
Haya, twende. Haya.
Haya.
Majirani wa Samuel wamefundishwa vyema kukuza hoho. Mazao yao yana umri moja na ya Samuel, lakini yanaonekana bora zaidi.
Sasa Peter, hebu niulize, kupanda tuseme kama hoho hapa ama kupanda hapa kwenye greenhouse ama kupanda kule nje ni gani nzuri?
Hapa ndani ya greenhouse ni nzuri sana sababu mimea inaweza endelea mwezi nyingi sana. So hapa ndani ya greenhouse unaweza pata production mara 7 mara 8 kuliko hii ya nje, sababu hizi mimea wakati unaanza harvesting hii unaweza funa mwezi 3 mpaka mwezi 8. So unaona utapata yields kubwa sana ndani ya greenhouse.
Kama kwa Samuel vile tuliona tukilinganisha na hapa, nani anakaa kupata pesa mingi ama kupata mazao mengi?
Bwana Muya atapata pesa mingi kuliko Bwana Samuel.
Kushinda bwana Samuel.
Sababu pande yake yeye alikuwa kwanza alikuwa na shida ya drip irrigation yake. Hii drips alikuwa anafungana alafu maji hapana tokea. So yeye alianza kutumia hose pipe kuweka maji kwa mimea. Lakini hose pipe sio accurate sana. Alafu iko sehemu inakuwa dry sana, sehemu ingine itakuwa maji zaidi. So sio mzuri. Na pia pande yake iko na kwekwe na jaa huko. Okay, so ye kwisha toa kwekwe yote, lakini wakati kwekwe na mea pamoja na mimea iko na competition ya maji na nutrients yote. So vile Bwana Muya amefanya hapa, hizi greenhouse yake iko safi sana. Hakuna kwekwe hapa, hakuna matawi, hakuna chafu.
Ehe.
Sasa naona vile hii mimea yake ya hakuna ugonjwa, hakuna wadudu, ya iko safi sana.
Iko safi.
Okay, Peter, kuna sehemu ambayo mko nayo ama unajua ambayo inaweza train mtu kufanya maneno hii ya greenhouse?
Yes, sisi pande ya Royal Seed naweza kuja fundisha wakulima. So hapa Royal Seed tuko na technicians, atakuja kwa shamba yako. Tutaanza kwanza na mchanga, kutayarisha mchanga. Kifanya hiyo, sitafundisha wewe vile nafanya transplanting ya seedlings. Hii ndio ya kwanza. Alafu kila 2 weeks Royal Seed atakuja kufundisha wewe tena kuangalia mahali mimea amefika, alafu tufundisha wewe kama ni spray ama ni kuweka fertilizer ama ni kutrain hizi mastem kienda juu. So kila wakati Royal Seed takuwa pamoja na wewe na hakuna kulipa hizi mafundisho. Hii sisi napatia wewe sababu Royal Seed anataka wewe ndio napata faida ya shamba yako, alafu wewe naendelea kupanda tena kupata faida kila wakati unapanda, kama ni pilipili hoho ama nyanya ama vitu yoyote.
Wakati Naomi na Samuel wanatembelea mashamba ya majirani zake, nimemwalika John kutoka Coopers kukagua ng'ombe wa Samuel. Bwana John, joto kwa ng'ombe ni nini haswa?
Yes, Tony. Joto kwa ng'ombe ni ile kutaka kwa ng'ombe kupewa mbegu, na kuna aina Mbili. Kuna ile unaona waziwazi kwa macho na kuna ile imejificha ambayo tunaita joto baridi. Yeah.
Sasa joto wazi ndiyo gani?
Hii joto wazi ni ile dalili zake zinaonyeshana, ng'ombe anaonyesha waziwazi. Kama ya kwanza, utaona huo ng'ombe akirukia ng'ombe wengine, na yeye akirukiwa anasimama arukiwe. Ya pili, utaona huo ng'ombe akipiga mayowe. Ya tatu, utaona ng'ombe si mtulivu tena. Sasa hizo dalili ni zile ambazo tunasema ndizo za joto waziwazi. Lakini kama hujaona hizo, utaona zingine kuwa sehemu zake za uzazi zimefura na pia kuna discharge anatoa, clear discharge anatoa kwa sehemu zake za uzazi. Akitoa hizo mbili ujue ng'ombe wako ako on heat na ni ile tunaita silent heat. Yeah. Na pia anafaa kupewa mbegu. Kwa zote mbili, joto mbili anafaa apewe mbegu. Hakuna ile inafaa uruke ati usipee ng'ombe wako mbegu.
Hivyo angalia dalili hizi kujua wakati ng'ombe wako yuko kwenye joto: kutotulia, kuwapanda ng'ombe wengine, anakubali kupandwa, mvukuto, kupungua kwa uzalishaji wa maziwa, nyeti kuvimba, kutokwa chafu mweupe.
Pia kwa mkulima mwenye anafanya kilimo biashara, unafaa kuweka records vizuri. Ng'ombe ikikamuliwa, maziwa inaandikwa imetoa lita ngapi. Chochote kile ng'ombe imepewa ndume inaandikwa, unaweka records zote vizuri. Chochote kile kitafanyika hapa, daktari akikuja ametibu ng'ombe, pia hiyo inaandikwa, ndio uweze kuwa na follow up mzuri ya the daily occurrence za shamba yako. Yeah. Na kama hiyo silent heat unapea madini ile inatosha. Kama umepea madini ile inatosha, umepea chakula kulingana na vile nimekuelezea, umepea chakula ng'ombe wameshiba, wamekunywa maji, pahali pao pa kulala ni pazuri. Sasa kama hiyo yote imefanyika na ng'ombe hakuji on heat, hiyo ndio unatumia hormones, unatumia hormonal therapy.
Na sasa hiyo hormonal therapy ni nini, Bwana John?
Hormonal therapy kwa urahisi ni unachukua dawa inaitwa Estrumate. Hiyo dawa unadunga ng'ombe wako, unadungiwa na daktari. Mkulima hafai kudunga ng'ombe, unadungiwa na daktari mwenye ako qualified na registered. Baada ya siku 3 huyo ng'ombe ataonyesha hizo dalili zote za kutaka ndume nimekuelezea.
Kabla ya kumpatia ng'ombe hiyo kichangamshi cha hiyo dawa, kabla ya kufanya hivyo lazima mkulima awe amekosa shauri lolote, haona jawabu lingine, ikakuwa hiyo ndio jawabu la mwisho kabisa.
La mwisho kabisa
Kwa hivyo kwanza lazima apatie ng'ombe lishe vizuri, pahali pazuri pa kulala, usimamizi mzuri kabisa.
kabisa pa kulala
Sasa ng'ombe asipopata joto ndio aingililie hiyo.
ndio aingililie hormonal therapy. Yeah.
Kutumia uhamilishaji au AI ni njia bora kuboresha ng'ombe wako. Amua ni nini kuhusu ng'ombe wako unataka kuboresha, kisha tumia katalogi au orodha maalum kuchagua mbegu sahihi. Kama unaweka kumbukumbu nzuri, unaweza ukawepa kujamiana. Kujamiana tatizo kubwa kwa wafugaji wanaotumia madume. Ni muda wa kumpa ng'ombe Estrumate. Afisa wa nyanjani anapima mililita 2 na kumdunga ng'ombe. Samuel sasa ana siku 3 za kuchagua dume mzuri kutoka katalogi ya CRV kabla John tena kuja kumhamilisha ng'ombe.
Imekuwa shape up ya kufana, sio?
Hey, Shape Up imekuwa ya maana kabisa na ya kufana kama ulivyosema Naomi.
Yeah.
Umejioneaje Shape Up?
Hiyo shape up ilikuwa mzuri sana kwa sababu mimi nimesoma mengi kutokana na vile nimeona kule kwa greenhouse, kuenda kwa ng'ombe na vile naweza hata ongeza hata mapato kutokana na ng'ombe na kwa shamba.
Aha. Kama umefurahi na sisi pia tumefurahi sana.
Ndio.
Na wewe ni mkulima mwenye bidii kabisa.
Nimeshukuru.
Tumeona bidii yako.
Nimeshukuru.
Na hapa sio mwisho. Sio mwisho kwako Samuel, hata na wewe hapo nyumbani.
Kila mtu yoyote anaweza pata Shape Up. Bora tu upate vipeperushi vyetu.
Ukitaka kupokea vipeperushi vyote vya Shamba Shape Up, tuma ujumbe mfupi na neno zote pamoja na jina lako na anwani kwa 30606. Ikiwa unataka tu kipeperushi cha kipindi hiki, tuma ujumbe mfupi pamoja na jina la mkulima pamoja na jina lako na anwani kwa 30606.
Sasa Samuel, utatumia hii ujumbe wetu mfupi?
Hiyo itakuwa ni wanzo mzuri sana. Lazima nitumie.
Bila shaka tumefurahi kusikia hivyo. Sasa onekana Naomi, kazi yetu hapa Haya basi, twende shamba ingine.
imekwisha. Haya, kwa heri.
Kwa heri, kwa heri.
Jiunge na kurasa letu la Facebook ili uzungumze na wakulima wenzako na pia ushinde zawadi kemkem.
Na usisahau pia tuko kwa mtandao wa Twitter.
Pia waweza ukatuandikia ujumbe mfupi kwa 30606.